Wewe mbona simu zako zimekuwa nyingi? Nini shida?
Yaani sasa usipige kwanza ongea taratibu. Sawa, ongea taratibu.
Kwa nini? Mwenye nyumba yupo?
Hamna sio mwenye nyumba, umesikia bwana? Kuna mchumba fulani hivi. Kwa sawa? Oh, yule siku mwanangu ananiforce nimuweke, si unajua? Alafu mimi naona jau.
Kwa nini?
Tatizo mke wa mtu. Alafu mume wake sababu yenyewe mume wake simjui, si unajua?
Piga! Piga, yaani ubaya ungekuwa unamjua mume wake. Unajua wewe ungekuwa unamjua mume wake ndio ungeona noma. Au ungemfuata mume wake ungemwambia bwana, mwanamke wako ananisumbua hiki na hiki, wewe hapo una makosa wala una dhambi, piga.
Unajua tatizo, ngoja kwambie, ujue ngoja kwambie hamna kitu kizuri kama kumwibia mtu unayemjua kuliko kumwibia mtu ambaye humjui. Unaweza kama unaiba, kumbe wakati unaiba mwenyewe ndo anakuangalia unapomuiba mali yake.
Nisikilize, kuiba kitu ukiwa unajua utauponza, kwa sababu unaonekana kama unafanya kusudi. Ila kuiba kitu ukiwa hujui utaonekana kama umeokota. Unaogopa nini? Alafu huwezi jua huyo mwanamke anapitia changamoto gani. Unajua mwanamke wa mtu mpaka anaiacha familia yake anaenda kwa muuni kama wewe, kuna vitu vingi anafuata. Piga, piga, acha uoga namna hiyo, piga.
Ujue?
Alafu wote wewe si mtu wa Tanga. Sasa kumbe wasiwasi wako kwa nini? Piga, mtu akikuchanganya unamloga.
Ujue tangu juzi mwanangu anakuja geto, anamwacha anaondoka, anakuja anamwacha anaondoka.
Hii
Amini mwanangu, yaani mimi naona jau.
wewe utakuja kupita mitaani watu wanakuonyesha vidole, yule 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 yule, kumbe mtu kashakuja kusema bwana yule mchungaji yule hivyo.
Alafu wanatangazaga wale kweli.
Ndio maana nakwambia mimi ukipata nafasi upiga, piga kweli kweli, yani kamia kweli kweli. Unaogopa mke wa mtu?
Nasikia sasa.
Eh.
Unajua hata sasa hivi amekuja. Si umeona nilikuwa naye yupo geto.
Yuko ndani? Sasa hapa tunaongea mimi na wewe unasubiri nini sasa mpaka tunaongea mimi na wewe tunakaa tunaongea nini hapa?
Basi kama nilivyokupanga nilikuwa naona jau.
Jawi ya nini? Wewe kapige oti, oti kapige.
Au sio?
Sasa unasubiri nini? Mimi na wewe mimi na maongezi ya maana kuzidi hayo. Nenda kapige oti, changamka.
Bali. Fresh.
Unakwama wapi? Piga. Ah, oti bwana, oti. Ah. Tuna bahati watoto hawa. Na mtu anashindwa kupiga game ndo wakati tunapiga story, mimi na tunapiga story gani? Mke wa mtu kuna mke wa mbuzi hapa. Kama kaanza huyo.
Ndio hiyo hapo.
Choni. Choni.
Chumvi hiyo maji hapo pale, maji.
Ah! Oya, usinishike, usinishike, usinishike.
Hatari. Amna nimenawa.
Hata usinishike, usinishike.
Nimenawa na sabuni magari.
Ah, usinishike. Hivyo ndio inavyotakiwa sasa. Mtoto yuko sawa.
Yaani
Sasa ulikuwa unaogopa nini?
uoga bure. Oya.
Peleka moto, unapeleka moto.
Yaani mtoto kwanza kagawanyika.
Eh.
Oya. Unavyomweka na kuja, unavyomweka fresh. Kama mata.
Wewe
Mwana shughuli hiyo. Oya.
Wewe ndio uko msibani? Hapa ndio msibani hapa? Wewe nani kafa? Nani kafa hapa msibani? Mbona unasema uko msibani? Hapa msibani hapa. Hapa msibani hapa.
Kwani brother unamjua?
Wewe acha ufala, unasema namjua kati mke wangu, mimi si mke wangu. Mimi nasema namjua mke wangu mimi. Kwa hiyo mwanangu unakaa mimi kumbe unanichola, si ndio maana? Kwa hiyo unajifanya mjanja, si ndio unajifanya mjanja? Wewe mimi najua jinsi nitakavyokamata. Sawa sawa. Wewe mimi unijui. Wewe huwezi kunizunguka mimi, wewe unijui. Mimi nitakuelekeza kabila langu lilivyo. Unakuja yaani unaona? Yaani unakuja kumsifia mimi mwanamke wangu, sawa. Mimi wote wamezunguka didi kasema ikaenda kwenye msiba kafiwa, hapo wote anasema sema sawa tu. Mimi natoa ushauri mke wangu akaze, mimi natoa ushauri mke wangu akaze, sema oti subiri tu. Oti mimi najua jinsi ya kukufanya, subiri tu, mimi oti sikuache wewe. Mbele ya macho yangu oti kaenda kupiga game nimesikiliza hii. Sasa mimi kilaza hata sauti yake sijaijua.